Wanajiuliza faida za Al Huda, nataka kuwaeleza ili munufaike. Wengi wanajiuliza faida za Al Huda, nataka kuwaeleza ili munufaike. Pia na mmoja wetu anapopata sherehe tunamuonyesha utu hadi ufurahie. Pia na mmoja wetu anapopata sherehe tunamuonyesha utu hadi ufurahie. Moja si twamchangia uzito kuondoa, pili twamkimbilia jambo lake kutimia. Moja tunamchangia uzito kuondoa, pili twamkimbilia jambo lake kutimia. Al Huda, mwongozo wa jamii. Al Huda, mwongozo wa jamii.
Nyote mko hapa ni wana Al Huda, na faida mmojawapo ya kundi letu duniani hapa tulipo, lazima tuwe katika makundi ambayo yenye kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na sisi tukatengeneza kwamba kundi letu hili hapa tuwekeze upendo baina yetu. Lakini licha haya tumeanza mwanzo kutazama kwamba mmoja wetu anapoumwa hospitali, haswa kama wa mwana Al Huda, tunajitahidi sana kumpelekea chakula kile cha hospitali hadi siku mgonjwa wetu atakapotoka pale hospitali. Kwa hiyo familia inakuwa yao haichangii chochote isipokuwa zile nguvu nguvu zetu tunaenda kuonesha mapenzi kwa mmoja wetu, haswa pale ambapo mmoja wetu anapokuwa iko na shida ya hospitali. Lakini atakapotoka pia hospitali mgonjwa wetu katika kundi letu la Al Huda, ni jukumu letu sisi aweze akaenda akalipa ile ordonnance, eti hakuna mchango wa Al Huda. Kwa hiyo hili tushalifanya, na kwa wagonjwa wote ambao wameshaingia hospitali na wanatoka kwa gharama kubwa ambao na sisi tunajitahidi kuweza kupambana. Sasa yote haya tukaona kwamba baada ya hapo tuwekeze kwamba anapoolewa mmoja wetu, anapooa pia mmoja wetu, sisi ni jukumu letu kuweza kumuonesha moyo wa upendo. Leo tuko hapa ni kwa baba harusi au kijana wetu Sele, ni mwanakundi wa Al Huda. Halima pia alikuwa ni mwanakundi wa Al Huda na bado ni mwanakundi wa Al Huda, na tulikuwa naye katika nafasi ya kuitumikia Al Huda. Alikuwa sekretari wetu na amefanya mengi makubwa na mazuri, Mungu amlipe katika hilo. Pengine ile kuchoka choka na kuzunguruka zunguruka, Mungu akaona huyu mtu kumpatia zawadi kubwa, acha ni mtunuku ndoa. Mungu akujalie akupatie mapacha. Amepata ndoa yake nzuri alhamdulillah, na ameipambania pia. Siku zote ili kupata kitu kizuri lazima ukipambanie. Hakunaga kitu kizuri utakachokipata kije kirahisi. Kikija kirahisi ndo wale wachumba wenu mko nao wa inshallah wa miaka 5. Unataka wa Dubai, wa Ulaya virahisi, na hivi vinachukuaga muda sana, alafu mwisho vinakuwaga ni vibaya. Ni bora uwe na mwenzako maskini, ni bora uwe na mwenzako ambao mnaanza fikra za kutafuta maisha, leo mnakuja kuyafanikisha yale ambayo mmeyachokea.
Al Huda, mwongozo wa jamii.